Karibu Rungwe Hotel ni hoteli ya kisasa inayopatikana jijini Dar es Salaam, eneo la Sinza Afrika sana, Kariakoo, pia itakuwepo airports. Huduma zitolewazo ni malazi, chakula, ukumbi wa mikutano na sherehe mbalimbali, baa na maeneo makubwa ya kukaa kuangalia mpira. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0687 610176. Website yetu www.rungwehotel.co.tz au waweza kuwasiliana nasi kupitia email yetu info@rungwehotel.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Akizungumza na vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Issa anasema hadi sasa mwili wa mwanamke huyo umehifadhiwa katika hospitali ya mji Njombe Kibena, na kisha kutoa rai kwa wananchi kwenda kuangalia mwili huo ili uchukuliwe na ndugu.
Kuna mtu mmoja maeneo ya Kifanya amefariki, na tulipata taarifa ya jeshi la polisi kuwa huyu mtu yuko kwenye majani, na kweli tumeenda kwenye vichaka, ameonekana mtu wa jinsia ya kike na ameonekana eneo la shingoni kuna jeraha kubwa na eneo la usoni kuna michubuko. Moja kwa moja tunaona huyu mtu kilichomkuta ni mauaji. Kwa hiyo mtu huyu ameuawa, na cha ajabu tulichokiona ni kwamba baada ya kumuona huyu mtu marehemu na kuwatangazia wananchi, hajatambulika mpaka dakika hii ninavyoongea, hajatambulika huyu mtu. Mtu sasa hivi amepoteza maisha, lakini hajulikani ni wa wapi. Na katika tukio hili tumeweza kumkamata mtu mmoja wa jinsia ya kiume, tunamtuhumu kwa mazingira ya kuhusika, huenda amehusika na tukio hili.
Katika hatua nyingine, Kamanda Issa pia amezungumzia vyombo vya usafiri katika shule binafsi, huku akiwataka wamiliki wa shule hizo kupeleka mara moja mabasi yanayobeba watoto kukaguliwa ili kulinda usalama wao.
Magari ya wanafunzi tumeyakagua wakati wa likizo, wanafunzi waliporudi, ili kuondoa ile taharuki na mambo ya msongamano. Labda watu wengine wanasema tunazuia wanafunzi wasiende shuleni, lakini kuna magari yamekaguliwa ya wanafunzi mpaka sasa hivi hayajarudi kuonekana kama yametengenezwa. Halafu kuna magari mengine wale wamiliki hawajayaleta kabisa. Sisi orodha tunayo, lakini hayajaletwa hayo magari.
Kuhusu usafiri mashuleni, baadhi ya wazazi mjini Njombe akiwemo Sangati Sanga wametoa maoni yao kwa vyombo vya usalama barabarani na wamiliki wa shule.
Roho zinazobebwa mle ndani ni zaidi ya watoto 40. Likitokea ajali, ukilinganisha thamani itakazo roho zilizopotea na gari lililoharibika, roho ni mali zaidi kuliko gari. Lazima wenye magari waonyeshe upendo kwamba wasipende kukusanya mapato tu. Kukusanya mapato hakuna faida. Angalia kwamba unachokifanya hivi kiwe na tija hata kwa nani? Kwa yule ambaye anakipokea.
Wanamiliki vifaa vya moto kama magari haya wafanye service, na maanisha sio kila baada ya mwaka, hapana, au labda likishatokea janga fulani, hapana. Wafanye angalau mara kwa mara, hata kwa wiki mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.